Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ. Topic yetu mpya leo inasema pita mlangoni peke yako kwanza, ndio uwapitishe na wengine. Kwa nini tunaenda kuongelea hii topic leo? Ni kwa sababu tunaona sana mara nyingi sana watu wanakwama kwenye kumiliki, watu wanakwama kwenye kuinuka kwa ajili ya mlangoni, wanataka wapite na kila mtu. Amepata wazo, ana maono, ana ndoto, anataka kukusanya familia, anataka kukusanya community, anataka kukusanya marafiki, wapite wote pale mlangoni, waianze hiyo safari aliyoiona yeye. Ndio maana nimeileta hii topic leo. Sasa kwa nini tunapoiongelea hii? Tumeona sana watu waliokuwa wanajaribu kupita mlangoni na wengine, wengi wameshindwa kufikia malengo yao, wengi wameshindwa kufikia maono yao, wengi wameshindwa kuona ndoto zao. Na kwa sababu gani wengi wameshindwa kufikia hivyo vyote nilivyovitaja hapo, ndoto, maono, umeona, malengo yao? Kwa nini wameshindwa? Ni kwa sababu maono au ndoto ni wewe ambaye unayaona yako ndani, ukiyaleta katika hali ya kawaida hakuna mtu anaweza akaelewa. Mfano, mtu aliyokuwa anawaza kuwe kuna Google. Inafikiri mtu akikusimulia wewe kwamba kuna kitu nataka nikitengeneze kinaitwa Google, ukifika pale una search, ukisearch kila kitu kinapatikana, ngumu kuelewa. Lakini unakuta yule mtu wa Google alisimamia kile kitu anachokiamini au anachokijua yeye, au watu waliozindua simu, vitu vingi vilivyozinduliwa, ukiambiwa, yaani mtu akikwambia kwamba nina maono haya, huwezi kuelewa wala kutambua. Lakini yule mtu aliye na maono hayo au ndoto au malengo hayo, ndani mwake kuna nguvu ya extra. Sasa anapokuwa anaambia watu wengine wapite wote mlangoni kwa pamoja, hawajabeba hizo nguvu za ndani, wala hawana hizo nguvu za hayo maono au hiyo ndoto au malengo hayo. Kwa hiyo unatakiwa upite peke yako kwanza. Sasa tunataka tuangalie sababu kwa nini upite peke yako kwanza. Ile ndoto, yale maono au yale malengo uliyobeba wewe, kwamba kuna mchakato mpaka uweze kufikia au uweze kukipata kile kitu ambacho ni ndoto yako au ni maono yako au ni malengo yako, lazima kuna sehemu utapita ili ukae sawa na uweze kukiona kile kitu ambacho umekibeba kwenye moyo wako. Sasa ni kwa nini nasema upite mlangoni peke yako? Kwamba tunashumu mlango umewekwa kwa ajili ya mtu mmoja kupita. Siongelei mi geti, kama geti unaweza nikaingia gari wakapita watu wote, hapana. Naongelea mlango wa chumbani, naongelea mlango wa sebuleni. Umeelewa kwamba ule mlango uko kwa ajili yako wewe mwenyewe kupita. Kwa hiyo tunapopita wengi lazima tutagusana, tutaangushana, tutasukumana. Si ndio maana yake? Ndio maana tunapishanaga. Kwa hiyo kama tunapishanaga, ndicho hicho nachokiongelea mimi. Kwanza wewe pita kwanza, afu ile baadaye uje wapitishe na wengine. Sasa ni vitu gani baada ya wewe ukishapita peke yako unaenda kukutana navyo kabla hujaweza kuachieve kile kitu unachokitaka? Cha kwanza, to learn yourself. No, to teach yourself. Let me, hii ndio lugha nzuri. Yaani kujifunza wewe mwenyewe. Kwanza unapopita kule peke yako unaenda kujifunza. Na kujifunza maana yake utakuwa unaanguka, unainuka, unaendelea kujifunza. Umeona? To accept yourself, kujikubali. Umeelewa? Kujikubali na katika kile kitu ambacho unataka kukifanya, kwa sababu kuna muda mwingi watu wanaanguka au wanashindwa kufika mbali kwa sababu hawajajikubali. To know yourself, kujitambua. Umeona? Kwa hiyo kama kujitambua wewe na kitu gani unakitaka na kwa muda gani, umeelewa, na mahali gani, ni wewe peke yako wa kujitambua. Hakuna mtu mwingine atakutambulisha, wewe mwenyewe ni wa kujitambua wewe. Umeona? Condition yourself, unakuwa unapita katika ule mlango. Kwa hiyo kama hivi vipengele viko vingi, lakini nimejaribu kuongelea vingi, nimejaribu kuongelea vichache ili upate kuelewa kwamba hiyo safari mpaka uweze kufanikisha kwamba kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe unaenda kujiweka sawa. Utavoenda kujiweka sawa, nimetoa ile mfano kwamba unapoambia watu hawezi kukuelewa. Unapoenda kujiweka sawa na kila kitu kimekaa vizuri, ukija kurudi tena kuwachukua, kuwapitisha pale mlangoni, itakuwa kazi nyepesi ya wewe kukuelewa kitu gani unafanya au kitu gani umekibeba. Umeona? Kwa sababu pale tena wewe mwenyewe kama wewe umeshajishape tayari.
Wewe kama wewe umeshajitambua, wewe kama wewe umeshajikubali, wewe kama wewe umeshajifunza, wewe kama wewe umeshajicondition yourself. Kwa hiyo unakuwa ni kazi nyepesi kwa hao wengine kufuata pale ulipo wewe. Wewe nitakuwa ni mtu wa maelekezo tu, na yale maelekezo ni mepesi kuyabeba. Nataka nitoe mfano kidogo ili nieleweke katika hii topic, maana najaribu kuiongelea naona kama sieleweki kidogo kwa mimi mwenyewe najihisi, labda nikitoa mfano ndio nitaeleweka vizuri. Yusufu alikuwa na ndoto. Naona dini zote Waislamu na Wakristo hii hadithi wanaijua sana. Yusufu alikuwa na ndoto, akawaambia ndugu zake. Umeona? Kwa hiyo alivyoambia ndugu zake pale pale wakawa na mashaka kwamba huyu ndoto yake ikitimia sisi tukamuinamie. Hawakutaka, ndio pale sio wakataka kumuua, baadaye wakamuuza, baadaye akaenda kufanya kazi akawa kama mtumwa, umeona, baadaye akaingia gerezani, lakini mwisho kabisa akawa ndo yani kama waziri mkuu huko kwa Farao. Umeona? Sasa najaribu kuelezea hapa nini katika hii topic yote nilivyoielezea. Maana yake ni kwamba Mungu alimtenga kwamba wewe pita mwenyewe mpaka ukifanikiwa huko utakutana na ndugu zako. Ni kweli wale ndugu kwa kuna balaa la njaa, wanavyoenda kutafuta ule msaada huko Misri, wakakuta kwamba waziri mkuu ni Yusufu, lakini wao kwa mawazo yao wameshamuua. Umeona? Lakini Yusufu baadaye akawasaidia na akawarudisha, wakaishi maisha kama ya Yusufu. Umeona? Lakini yeye Yusufu alipopata ile ndoto aliwashirikisha na ndugu zake ili waelewe kile kitu alichokiota. Lakini matokeo yake wao ndio wakawa ni sehemu kubwa ya kumwangusha, sehemu kubwa ya kumrudisha nyuma, sehemu kubwa kwamba ndoto isitimie. Lakini kwa vile kwa kuna swala la Mungu linahusika pale, Mungu akasimama mwenyewe. Sasa na sisi ambao, kwa sababu hapa nitakuwa naongelea kiimani na nitaongelea kwa wengine maana hawana imani yoyote. Kwa hiyo kitu unachokiona wewe, hebu kibebe wewe kama wewe, mwingine hawezi kukibeba na mwingine hawezi kukiona kama unavyokiona wewe. Umeona? Na kikishafanikiwa njoo wachukue. Kama ni familia njoo wachukue, kama ni community njoo wachukue, kama ni friend njoo wachukue, lakini tayari umeshavuka pale. Sasa kwa avoid kuangushwa, kwa avoid kuanguka, kwa avoid kukatisha tamaa, kwa avoid kutoona mbele, pita kwanza wewe peke yako. Kakae vizuri kwanza, kaone dalili zako. Umeona? Kwa sababu umetakuwa umeshajifunza, umeshajitambua, umeshajielewa, vyote umeshamaliza, ndo rudi ukawachukue na wengine. Na hii tatizo sana liko kwa sisi wa Afrika. Na hapo ndio mnasema kwa nini kila wakati wa Afrika, wa Afrika, wa Afrika? Kwa sababu wa Afrika tuna mambo mengi. Na mimi nachosema, naomba sorry, mnapokaa na watu wengine jaribuni kuwa observe, wasikilizeni, jifunzeni. Na sehemu nzuri ambayo wanaweza kujifunza mambo mengi kwa mataifa mengine, makabila mengine, vyuoni mnakutana na watu tofauti tofauti, umeona? Haya, makazini mnakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye hizo jumuiya ambazo zinawafanya huko kwenye organization zozote zile, kuna wazungu mtakutana nao, kwa hiyo mkajifunzeni mambo mengine. Alafu kwa Waarabu jifunzeni kwa mambo yao, Wahindi jifunzeni kwa mambo yao, na mataifa mengine ambao wameendelea, kwa sababu kwenye maisha hatujifunzi kwa mtu aliyeshindwa au hatujifunzi kwa mtu ambaye hajajaribu, kwa sababu wewe una hadithi unamsimulia na mwenyewe anasikia kama hadithi, lakini ukimsimulia mtu aliyekutangulia haoni kama hadithi, anajua wapi unataka na wapi unataka kwenda. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nimejaribu kusema jaribuni kuwachunguza au mataifa mengine walioendelea. Umeona ni vitu gani ambavyo wanavibeba au vitu gani wanavyojiandaa katika kutimiliza ndoto zao. Na mara nyingi sana kwenye maendeleo ni kujifunza kwa waliokuzidi, hatujifunzi ambao hawajatuzidi. Umeona? Kwa hiyo yule aliyekuzidi atakupa mwanga zaidi, umeona, na atakuwa na uwezo wa kukusikiliza wewe kwa sababu anajua where you are struggling. Lakini unapomsimulia mwingine hajawahi kupita wala hana ndoto hizo, sana sana tu unamchosha. Kuna mawili, ukikutana na mtu mzuri akupe tu moyo wa kuendelea, ukikutana na mtu mwingine ambaye negative atakwambia hapo ngoma haiwezekani. Kwa hiyo wapenzi, mimi natumaini langu sana nimeeleweka. Pointi yangu bado nasisitiza, langoni pita mwenyewe, mlango uliwekwa kwa kupita, siongelee geti, naongelea mlango. Mlango ulichongwa kwa mtu mmoja kupita, tukipita wengi tunasukumana, tunadondoshana. Kwa hiyo ujumbe wangu ndio huo tu, ili tuweze kumiliki, tupite kwanza sisi ili tuje kuwapitisha na wengine. Tunapopitishana kwa wengi zaidi tutadondoka. Na nimetoa mfano mzuri sana huo wa Yusufu.
Basi wapenzi, mimi naomba niishie hapa, ila msisahau kushare hii video, msisahau kusubscribe, msisahau kucomment. Una wazo, una nyongeza, hebu drop comment yako hapo chini, tutaisoma. Kama ya swali tutajibu, kama kuna mengine tutaendelea kujifunza. Basi mimi nawapenda sana kama nyinyi mnavyonipenda sana, kwa sababu mna kila siku mnanitia moyo kwa.